Siku ya leo.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante sana mwalimu.
Washukuru wasikilizaji wetu wanaoendelea kutufuatilia popote. Hongera na Mungu akubariki sana kwa utumishi huo wa kutenga muda wako kufuatilia vipindi hivi. Nina uhakika kuna kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Lakini mbali na hivyo, ninajua hausikilizi tu, lakini pia una muda wa kutuombea. Najua hatufanyi kwa sababu tunaweza, tunafanya kwa sababu maombi yako Mungu amefanya. Kwa Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kutuombea, na kwa kweli tunahitaji maombi. Si jambo rahisi, si jambo ambalo tunaweza tukajivunia kwamba tunaweza. Ni binadamu wenye udhaifu na mapungufu mengi. Ukiona kuna kitu ambacho kimefanyika kinakubariki, ujue ni Mungu amefanya.
Amen.
Basi kwa muda huu acha tushukuru kabla tujaendelea. Mwenyezi Mungu uliye Baba yetu na Mungu wetu, asante tena kwa uaminifu wako. Umetupa tena kibali na neema hii ya kuikaribia madhabahu yako katika kipengele chetu cha pili cha uponyaji. Umekuwa nasi katika kipengele cha kwanza ambacho Mungu tulipata neema na nafasi ya angalau kwa uwakilishi wa watu wachache wanaoishi na ndoa bila ndoa kuomba kwa ajili yao. Asante kwa kila ambacho Mungu tumekifanya kwa wachache waliowakilisha wengi ambao nina hakika kwa imani walijiambatanisha na maombi haya, na nina uhakika Mungu hautanyamaza, utafanya. Tunapoingia kwenye kipengele cha pili cha uponyaji, Mungu hatutamani kufanya kama jana, imekwisha kupita, ni historia. Lakini leo kwa upya na kwa nguvu zako na kwa udhihirisho wako, hebu fanya kitu cha kipekee na cha tofauti, ili tuanze kuponywa, kuguswa, kuhuishwa na kukarabatiwa na wewe. Tuvushwe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hatutamani kubaki vile tulivyo, hatutamani kusikiliza kutumika tukabaki tulivyo. Paulo anasema tusije tukatumika alafu tukaja kukataliwa mbele za madhabahu yako. Hatutamani tufike mahali hapo, tunatamani kuvuka ili hata mwisho wa siku tuwe miongoni mwao waliopata kibali na neema cha kurithi ufalme wako. Asante kwa msikilizaji wetu, asante kwa ajili ya kila moja. Ninakubariki mno kwa ajili ya dada Potina ambaye Mungu umetupa neema ya kuwa naye katika madhabahu katika majira haya. Asante kwa ile nguvu upako, asante kwa kunaendelea kumtia nguvu siku baada ya siku. Ulienda naye katika wiki iliyopita, pamoja na kwamba ratiba zilikuwa ngumu, bado leo umepata neema. Nina hakika ni wewe unaendelea kumtia nguvu na moyo. Ni saa nyingine tumpe utulivu ndani yetu, usikivu na uelewa, ili tupate kuelewa kile unachosema na sisi. Mungu, ondoa ndani yetu roho ya kukosa utulivu na usikivu, achilia roho ya kuelewa na kutii kile ambacho Mungu unasema nasi. Katika jina la Yesu tunapageuza popote tunapofuatiliwa na kusikilizwa, iwe madhabahu yako. Yeyote anayesikia mwisho wa kipindi aseme hakika nimekutana na Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kipengele hiki cha pili cha uponyaji, na tumekuwa na somo la utumwa wa dhambi vipindi kadhaa sasa, na ninaona linakaribia mahala pazuri kwa wale waliokuwa pamoja nasi tokea mwanzo, pamoja na kwamba chungu, lakini kuna mahali nina hakika kuna kitu ambacho kinapandwa kama mbegu. Kipindi cha nyuma, kwa wale waliotumia dawa ya chloroquine, nilikuwa miongoni mwao. Nilikuwa sipendi kuliko dawa zozote za malaria. Mpaka siku moja nikamwambia daktari, hakuna dawa nyingine, sababu nilikuwa nikimeza unawashwa siku zote tatu mfululizo, lakini baada ya kuwashwa na uchungu wake ndio umepona malaria. Siku moja nikamgomea kabisa daktari, nikamwambia hii siitaki, nataka dawa nyingine. Nikamwambia no, hii ndo dawa ya mwanzo iliyoidhinishwa. Nikamwambia siitaki kwa sababu ni afadhali niendelee kuumwa malaria kuliko dawa hii inaniwasha, lakini pia ni chungu. Tukakaa tukakubana, daktari akanibadilishia dozi, na kutoka kipindi kile nikawa nimepona. Baadaye ikawa imeondoshwa, lakini ilikuwa inaponya malaria. Kwa hiyo usitamani tu ya maneno yanayokukanda. Hata sindano ni dawa. Daktari wangu mmoja akaambia sindano, dawa ya sindano inasambaa haraka kwenye mwili kuliko kidonge. Nikaambia hapana. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ilikuwa ni sindano ngumu kidogo, kali kidogo, lakini inatusogeza mahali. Tulianza kuainisha mambo yanayoweza kukusaidia kuishinda dhambi. Tuliainisha mambo kadhaa, na sasa tulikuwa jambo la nne linaloainisha kujikana ama kuutiisha mwili wako. Nilizungumza vitu kadhaa, lakini kwa sababu ya unyeti wa kipande cha leo, wacha niainishe kwa ujumla wake. Tulisema kujikana ama kuutiisha mwili wako ni ile hali ya kukataa kufanya mambo ya ulimwengu na kukubali kwa gharama yoyote kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuna sema, unaweza kusema hizo sentensi mbili zimemaliza somo lote. Kukataa mapenzi, mambo ya dunia Hata kama yana faida, yana umuhimu, yanaleta furaha na watu wote wanafanya. Ukishajua haya si mapenzi ya Mungu, kuyakataa, kuyaacha, kwenda kinyume nayo na kufanya ya Mungu ambayo saa zingine ni gharama na ni ngumu, huko ni kujikana. Kwa tukasema kwa namna hiyo unaweza ukajikuta unafanya maamuzi ambayo yanakupeleka mahali pa kuishinda dhambi. Na nikasema kuna watu wameendekeza hayo mambo, wamejilemaza kwamba wao hawawezi kuacha mambo ya ulimwengu. Sasa Paulo kwa Filipi 4:13 anasema ninayaweza mambo yote, si moja wala si machache, mambo yote katika yeye aliyenipenda. Kumbuka, hatuwezi kwa nguvu na kwa uwezo wetu wala ujanja wetu, bali kwa imani, kwa kumtegemea Mungu na kwa kudhamiria kwa dhati, Mungu yuko tayari kutuwezesha tukavuka hapo. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye maisha kwako, usiendekeze mambo ambayo unajua sio sawa, kwa kule kusema sisi ndo tulivyo, mimi ndo kawaida yangu, haya ndiyo maisha, kila mtu anafanya. No, mambo mengine ukishajua kwamba ni dhambi, basi usikubali kuyafanya kwa gharama yoyote. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tumekizungumza. Niruhusu niende kwenye jambo la nne. Kwa kama ulikuwa pamoja nasi, tulisema cha kwanza ni maombi binafsi, cha pili neno la Mungu kwa wingi ndani yako, cha tatu tulizungumza habari za kumpenda Mungu. Okay, hicho cha nne ndo kujikana. Kwa hiki tunachoendelea nacho ni cha tano. Kwa kama notes zako zikaa vibaya, ni cha tano, kinachoweza ama namna inayoweza kukusaidia kuishinda dhambi. Namba 5, kuwa makini na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Kuwa makini na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Kwa wale vijana wanaohitaji kuoa, hapa pia panaweza pakawa na pointi yako, lakini mimi ninazungumza kwenye dhambi, lakini kuna vitu ambavyo ukikaa ukatulia itakusaidia. Kwa kaa mkao wa kusikiliza vizuri wewe unayetamani, kwa sababu kule kwenye mafundisho kanisani huwa tunafundisha habari za tunaanza urafiki, uchumba hadi ndoa. Kwa unaweza ukagundua kwamba kumbe urafiki ni vitu vya msingi. Sasa pamoja na kwamba tutazungumza habari za marafiki wanaokuzunguka, kuna vitu unaweza ukadaka ukavingiza kwenye kona ya kwako. Kwa hiyo inategemea unajifunza kwa namna gani. Lakini mimi natamani nizungumze kwa habari ya mambo ambayo yanaweza yakachangia ama yakakusaidia kuzuia kuikataa dhambi kutokana na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Kwa kama naandika namba 5, kuwa makini na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Tuainishe mambo kadhaa kwenye hicho kipande, na ninatamani uwe na utulivu sana kwenye hii, kwa sababu kuna vitu muhimu vitakusaidia. Kuna watu wanasema sijaandika. Changamka, changamka, shika peni na vitu vya kuandikia kama hala ambapo unaweza ukaandika. Uko tayari sasa? Kuwa makini, narudia tena kwa wale ambao inawezekana hawajadaka, kuwa makini na aina ya marafiki wanaokuzunguka. Nina uhakika sasa wote tumeshaandika. Sasa twende darasani. Angalia, watu wengi walivyo ni matokeo ya aina ya marafiki wanaowazunguka. Watu wengi walivyo ni matokeo ya aina ya marafiki wanaowazunguka. Sijajua kwako ikoje. Wewe ni matokeo ya marafiki au ni matokeo ya vile ulivyo? Ni matokeo ya kile ulichofundishwa na wazazi ama ni matokeo ya marafiki uliokutana nao sekondari na vyuo? Ulivyokuwa kwa wazazi wako ndivyo ulivyo leo. Kile ambacho wazazi walikiachilia ndani yako, tena cha familia ya Wakristo, ya watumishi, ndicho ambacho bado umebeba leo. Narudia tena, watu wengi walivyo, kwa maana nyingine, tabia zao, mifumo yao na mitindo yao ni matokeo ya aina ya marafiki, wala sio wao. Na hata ninaposema hivyo nasema hii sio ya kwangu, ni rafiki yangu fulani. Sasa hii haijalishi ni mtu mzima au mtoto, aina ya marafiki ina athari kubwa sana kukutengenezea aina ya mfumo, tabia ambayo inawezekana sio ya kwako. Marafiki hawa ni watu muhimu sana. Hawa ni watu wanaoweza kuwa msaada sana, lakini pia wanaweza wakawa ni chanzo, mwanzo wa uharibifu na ubaya.
Rudia tena, je, wewe ni matokeo ya aina gani ya watu wanaokuzunguka? Je, ni wale marafiki wema ama wabaya? Lakini pia wewe ni mtu wa namna gani kwa wengine? Ni rafiki mwema ama mbaya? Katika mahusiano hayo ya kirafiki, wameachilia nini kwenye maisha ya kwako? Ni muhimu sana kutafakari hivi vitu vikusaidie kujua aina ya rafiki na namna ya kuweza kufanya juu ya rafiki. Mtu mmoja aliwahi kusema, nilipenda sentensi aliyoisema na nilipenda sana. Akasema hivi, nitajie marafiki zako ili nikuambie tabia yako. Nitajie marafiki zako ili nikuambie tabia yako. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana ya kwamba rafiki ni chanzo cha aina ya tabia unayoweza kuwa nayo. Aina ya marafiki wana nafasi kubwa ya kuwa chanzo cha tabia yako, mfumo wako, maisha yako. Ukifuatilia habari za mtu mmoja anaitwa Petro, wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu akiwa kwenye zile nyakati za misukosuko kuelekea Golgotha, akiwa amekaa na watu wakizungumza mazungumzo ya kawaida kabisa, kijakazi moja alipomsikiliza Petro akasema, huyu yamkini ni miongoni mwa wanafunzi wa yule ndugu anayesulubiwa. Nadhani walipoulizana kwa nini unasema hivyo, akasema naona hata mazungumzo yake yanaakisi, yanafanana na jumuiya ya wale watu waliokuwa naishi na yule mtu aliyekamatwa. Kwa hiyo ilifika mahali watu walijua aina ya mazungumzo, hata ile lafudhi, maneno yanayotamkwa yalikuwa na namna ambavyo watu wakikusikiliza wanajua huyu ni rafiki yake Yesu. Lakini alipoondoka mahali pale anasema, angalia hata mwendo wake unamtambulisha. Kungekuwa na vitu vingi sana kujifunza kutoka kwa Petro kwenye ile kona. Nini kilibadilisha maisha ya Petro aonekane ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu? Mazungumzo na namna ya mwondoko wake. Walijikuta kwa sababu wamekaa na Yesu muda mrefu, wakajikuta vitu vingi wamevichukua kutoka kwa Yesu vimehamishiwa kwao. Kwa wale watu ambao wanafuatilia watu maarufu duniani, utajikuta kama ni mfuatiliaji sana, utajikuta moja, hata kuongea anaongea kama mtu maarufu. Mbili, utajikuta kama ni mwanamke hata setting ya nywele na suka anataka kusuka kama yule mtu ambaye kwake ni role model maarufu fulani. Lakini pia tatu, unaweza ukajikuta hata mavazi anavaa kama mtu fulani. Sitaki kuingia kwingine, lakini kuna namna ambavyo unapokuwa unafuatilia habari za mtu maarufu ambaye unapenda kuwa kama yeye, kuna vitu unaanza kuvivuna taratibu. Sasa usije ukadhani ni kwa kutazama tu, hata kuwa na ushirika wa karibu na watu wako wanaokuzunguka wanaweza wakawa ni kichocheo, ni chachu, ni chanzo cha mfumo wa mabadiliko ya tabia yako. Na ndio maana msemaji huyu akasema, ukinitajia marafiki zako wala ambao ninawajua walivyo, na mimi nitakuambia tabia yako. Tafsiri yake ni nini? Alikuwa na uhakika kwamba kutoka kwa aina ya marafiki ndiko kunakozalisha aina ya tabia. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Kutoka kwa aina ya marafiki ndiko kunakoweza kuzalisha aina ya tabia. Narudia tena swali langu, wewe ni chanzo cha aina gani ya tabia iliyotokana na upande upi wa watu wako wa karibu? Ni ile inayotokana na watu wa kanisani kwako? Ni ile inayotokana na majirani zako? Ni ile inayotokana na watu wako wa karibu wanaokuzunguka au marafiki zako wote? Sasa unaweza ukaainisha kwa namna ambavyo unaweza ukajaliwa kwenye hiyo kona, lakini kama huyo alitupa huu msemo, alikuwa na maana sana kwamba upo ushirika wa karibu kati ya tabia ya mtu na aina ya marafiki, tabia ya mtu na aina ya marafiki. Kama hivyo basi, ni kweli hupaswi kufanya mzaha, hupaswi kufanya mchezo wala utani, na hasa unapotaka kuchagua aina ya marafiki wa kuambatana nao, aina ya rafiki wa kuambatana naye. Hii sentensi ni muhimu sana kwenye somo letu na itakusaidia kukuvusha mahali. Sasa kwa sababu ya umuhimu huo, ngoja nirudie. Kwa hiyo kama huyu mtu ametuambia nitajie marafiki, nikutajie tabia yako, maana yake uko ushirika wa karibu kati ya rafiki na tabia. Kwa hiyo hupaswi kufanya mzaha, mchezo, utani, na hasa unapotaka kuchagua aina ya rafiki wa kuambatana naye, ama unapotamani kuwa aina ya mtu fulani, unapaswa kuwa makini na aina ya marafiki ulio nao. Sasa inawezekana pia unataka kufanya tathmini ya aina ya marafiki ambao ni chanzo cha aina ya tabia ulionayo. Unapotaka kufanya pruning, kupunguza aina ya marafiki, lazima uwe makini sana, kwa sababu mzaha, mchezo na utani kwa aina ya marafiki unazalisha aina ya tabia inayoweza kukufanya usiwe wewe. Na hakuna kwenye maisha ya mwanadamu kitu muhimu kama kuwa wewe. Wewe ina maana kubwa, lakini pia imebeba heshima na hadhi kwenye maisha ya kwako. Kuwa wewe. Unaimba kuwa wewe, unahubiri kuwa wewe, unafundisha kuwa wewe, unatembea kuwa wewe. Itakusaidia sana sana. Sasa haimaanishi hatuhitaji kujifunza kutoka kwa watu vilivyo vyema, lakini umakini na uangalifu unatakiwa, kwa sababu aina ya marafiki inakuletea aina ya tabia. Aina ya marafiki inakupelekea kuwa ni mtu wa aina fulani ya tabia fulani. Kwa hiyo kuwa makini sana na aina ya uchaguzi wa aina ya rafiki, kwani aina ya rafiki anaweza kuwa ni chanzo cha wewe kuwa mwema ama chanzo cha wewe kuwa mbaya. Kama kuna wema ndani yako, inategemea pia aina ya marafiki ulio nao. Kama kuna ubaya ndani yako, inategemea pia aina ya marafiki ulio nao. Sasa mtu mmoja akaniambia, kwani kuna shida gani? Mimi ninazungumza nao tu, na hii ni mbaya sana kama nikiamua kujitenga nao. Huoni kwamba nitakuwa nafanya kitu kibaya? Rudi kule nyuma tulikotoka, nitajie aina ya marafiki ili nikuainishie aina ya tabia ulionayo. Kwa usije ukadhani tunaongea, kadiri unavyoongea nao ndivyo kuna kitu unapokea kutoka kwako kinachokufanya usiwe wewe ama uwe ni mtu mwingine mbaya kuliko maelezo. Na huwa mara nyingi nikizungumza na vijana huwa nasema hivi, sijajua kwa nini hilo bado naendelea kulifanyia utafiti. Aina ya tabia mbaya inaambukiza zaidi kuliko tabia njema. Narudia tena, aina ya tabia mbaya inaambukiza, inaenea zaidi kuliko tabia njema. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa mwema katika kile unachotamani kukifanya, angalia aina ya marafiki. Lakini usitake kuwa mwema katikati ya wabaya kama Mungu hajakutuma. Kwa sababu inawezekana Mungu akakutuma kwenda kuwapelekea Injili. Hiyo ni kesi nyingine. Lakini usijiwekee mazingira ya kujiprizi kwao ili uonekane mwema, usije ukajitenga nao wakati unajua mienendo na tabia zao si njema. Oh, rafiki, kuwa makini. Usije ukajikuta umesombwa na hilo sponji likanyonya kila kitu, ukajikuta na wewe ni aina ya maji yao wanayoyaogelea kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Sasa hebu nikupe jambo hili, tahadhari unayopaswa kuwa makini nayo kwa ishu ya marafiki wanaokuzunguka ama marafiki unaoambatana nao. Maneno mengine ni magumu kidogo, lakini yameze. Angalia jambo la kwanza kwenye tahadhari, haupo kwa ajili ya kila mtu. Umesikia hiyo sentence? Haupo kwa ajili ya kila mtu. Mtu mmoja wakati anatufundisha, alitufundisha kitu ambacho mimi niliona mwanzoni sikumuelewa, lakini nilipotulia nilimuelewa. Akaambia, sikiliza, Yesu alipokuwa duniani alienda kwenye birika moja linaloitwa la Siloam. Akakutana na kundi kubwa la watu waliokuwa na changamoto kadha wa kadha. Alipofika pale alimkuta baba mmoja mwenye miaka 38 amekaa pale akisubiria muujiza, kwa sababu kuna wakati malaika alikuwa akishuka akitibua yale maji. Mtu wa kwanza kuingia ndiye aliyekuwa anapona.
Sasa kuna theolojia nyingi kwenye hiyo ajenda, lakini nataka uone hiki kitu kwamba Yesu alipofika alimkuta yule baba, akawacha watu wengi waliokuwa na changamoto, akamfuata yule mmoja tu, alafu angalia alichomwambia, unataka kuwa mzima? Yule mtu akaanza kujitetea, unajua sina ndugu wa kunitumbukiza. Malaika anapokuja akasema unataka kuwa mzima? Yesu akamhudumia yule ndugu, akajitwika godoro akaondoka. Nilichotaka ujiulize ni hiki, kwa nini Yesu hakuponya watu wote? Usije kadhani tu ni Bartimayo aliyekuwa na upofu. Kulikuwa na watu wengi. Kwa nini aliponya Bartimayo peke yake na wale vipofu wengine? Lakini kumbuka, usije kadhani ni Lazaro peke yake aliyekufa kipindi cha Yesu. Why Lazaro? Nataka uone hiyo picha kwamba usije ukadhani Yesu alishindwa kufanya kila kitu. Alikuwa na uwezo. Lakini nataka ujue kwa nini alifanya maeneo machache machache na vitu vichache. Haupo kwa ajili ya kila mtu. Hiyo ni ajenda muhimu sana. Usije ukajisahau, haupo kwa ajili ya kila mtu. Kipande cha pili, usitake kila mtu kuwa rafiki yako, ila usiwe adui wa mtu yeyote. Kiswahili kizuri, usitake kila mtu kuwa rafiki yako, lakini pia usitake kila mtu akupende. Kuna watu wanataka kila mtu ampende. Usifanye ili kumfurahisha kila mtu, kumridhisha kila mtu. Kwanza haiwezekani, lakini pia huwezi. Nimesoma saikolojia kidogo kidogo sana. Mwalimu wangu mmoja wa saikolojia aliwahi kunifundisha kitu ambacho kilinisaidia sana. Akasema, wanafunzi sikilizeni, ukisimama mbele ya watu 100, 100, 15 wanakuchukia, hujafanya, hujasema lolote. Sema huyu mimi simpendi, yani simchukii, moyo wangu sijui. Unajiuliza kwa nini? Akamwambia simpendi. Hana sababu, hana maelezo, anakuchukia. Akasema 15. Nikasema toba. Sasa kama mtu anakuchukia bila sababu, akaambia hao usije ukatumia nguvu zako kuwalazimisha wakupende, hawakupendi. Hilo ni la kwanza. Tungekuwa tunazungumza na viongozi wangenielewa. Unapokuwa kiongozi usidhani walioko chini yako wanakuwa, hata kama wanatabasamu. Kuna wakati wanaweza kawa wanatabasamu lakini mioyoni wanakung'onga. Usije ukadhani unapendwa na watu wote. 100, 15 wanakuchukia tena bila sababu. Akaendelea kusema yule baba, akasema cha pili, watu 15 watakupenda, hujasema hujafanya chochote. Yaani akikuona tu anasema wow, huyu ndo fulani, jamani, mimi ninampenda. Yaani hujafanya hujasema chochote. Ukimuuliza hana sababu, lakini ile tu kukuona moyo wake umefurahi, unachangamka. 15. Hasijui alivipata wapi hivyo vitu kwenye utafiti wake. Akasema sasa kama hukukimbia hesabu, akasema 15 wanaokuchukia bila sababu na 15 wanaokupenda bila sababu, ukiunganisha ni 30. Kwa hiyo kwenye 100 usije ukadhani wote wanakupenda. Nikajifunza kitu cha tofauti sana. Nikatamani kujua sasa hawa 70 ndo wako upande gani? Akaambia sikiliza. Akasema hawa 70 waliobaki na wenyewe sio wako wote. Iwe unagombea, iwe ni kiongozi, iwe unasimamia, iwe unafanya, unahubiri, iwe unafanya chochote, hawa 70 pia sio wako. Nikasema sasa kama wako hapo wamefuata nini? Akaambia hawa 70, unisikilize. Akasema wana sababu tatu za ama kukuchukia ama kukupenda. Akasema cha kwanza, wale wanaokuchukia wakishakuwa na ajenda nzito ya kuwashawishi wale 70, watabeba kundi kubwa ambalo hakusema ni kundi la kiasi gani. Kwa watu wengi wataenda kule, kwa sababu hawa wanaokuchukia wamewashawishi, ambia huyo bwana. Na saa zingine si unajua mtu asipokupenda anaweza akakubambikizia na mambo mengine hata yale ambayo hujayafanya, ili mradi tu kukuchafua. Lakini kundi la pili akasema ni wale wanaokupenda, wakishawashawishi kwa kule kukupenda kwako, utapata kundi la watu wengine, lakini sio la watu wote 70. Kwa maana yake kwa wale wabaya wanaokuchukia wamebeba kundi lao limeongezeka, sio 15 tena, itaongezeka. Na wale wazuri wanaokupenda ambao yule mwalimu wangu akaambia hawa watumie kama mtaji, usiwapoteze, watunze. Akaambia na wenyewe watabeba kiasi, usije ukadhani watabeba wote. Lakini cha mwisho akasema itategemea waliobaki wamekusikiliza ama wamekuona unafanya nini, watakuja kwako. Kwa unaweza ukakuta kwenye 100 walio upande wako hawazidi 50, kutegemeana na hizi ajenda tatu nilizokutajia. Kiswahili kizuri, hatuzungukwi na watu wema.
Na ndio maana kuna mambo yako hupaswi kumshirikisha kila mtu na kumwamini kila mtu. Lakini rudi kwenye ajenda yako, haupo kwa ajili ya kila mtu. Hata kama utafanya wema kiasi gani, yani hata kama kuna watu umewafanyia wema, haupo kwa ajili ya kila mtu. Waliomsulubisha Yesu ni wale waliokula mikate, waliokula na samaki, walioponywa na ndugu zao, ndio waliompeleka msalabani. Haupo kwa ajili ya kila mtu. Lakini pia usitake kila mtu kuwa rafiki yako, huwezi. Yaani hata hao wanaojiita ni marafiki zako, kuna wakati wanaweza kukugeuka. Kwani Yuda alikuwa nani? Ni yule yule mwanafunzi wa Yesu, mshika mikoba, anayejua uchumi wa huduma hiyo na kila hela inayoingia na kutoka. Mwisho wa siku hela ikamtoa kwenye mstari Yuda. Unaweza ukawa na maelezo mengi juu ya Yuda, lakini ni wale waliokuwa ndani ya kundi la Yesu. Tunamtaja saa zingine Petro kwa wema, lakini ilipofika kabla ya jimbi halijawika, unakumbuka alimkana mara tatu, mimi sio, ni miongoni mwao. Sasa unaweza ukawa na vitu vingi, nilitaka uone ya kwamba wanaoweza kuwa kinyume na wewe hawatoki mbali, ni wale wanaokufahamu, wanaokujua wewe ni nani. Kwa hiyo miongoni mwa wanaokujua usije ukadhani wote ni wa kwako. Usije ukadhani wote wanakupenda. Usije ukadhani kila unachokifanya hata kama ni kizuri wanafanya kinawasaidia. Kuna watu bado ndani wana makando kando. Kwa hiyo usifanye ili kumfurahisha, kumridhisha kila mtu. Haiwezekani, lakini pia huwezi. Huwezi kumfurahisha kila mtu. Huwezi kumridhisha kila mtu. Huwezi ukafanya kila kitu ambacho kitamfurahisha kila mtu. Haiwezekani. Yaani hata kama ungefanya hivyo, kuna watu watakupinga tu. Wacha niseme hivi. Yaani hata wale wanaofanya vitu vyema wana watu wanaowapinga. Wanaofanya vitu vibaya wana watu wanaowapinga. Hapo ndo utajua binadamu ni kiumbe cha namna gani. Ila nikutahadharishe kitu kimoja, kwenye kile unachokifanya, hata kama una watu wanaokupinga, hakikisha unachokifanya ni kweli, ni sahihi na hakiendi kinyume na sheria, iwe ni ya nchi wala amri za Mungu. Ukishajiridhisha kwamba unachokifanya ni kweli, ni sahihi na umepata uthibitisho, fanya hata kama hautakubalika na kila mtu. Fanya na usitegemee kukubalika na watu. Sasa mimi sijui hapa ninasikilizwa na wangapi. Kwa hiyo lazima kama ninataka nichukue ile ile ya watu elfu, ya watu 100. Kwa kama nina zaidi ya 100 maana yake ninajua 15 wananichukia. Kuna watu wanasema namaliza saa ngapi huyu? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna watu kwenye kile ambacho umejiridhisha kwamba ni kweli, ni sahihi, ni kile ambacho hakiendi kinyume na kusudi la Mungu, hakiendi kinyume na sheria, fanya. Anasema kwani kuna watu katika hilo watasaidika, hata kama akipatikana moja, ndiye Mungu aliyemkusudia. Kuna watu watavuka, kuna watu wataelewa, ila usitake kila mtu afurahishwe, aguswe na hicho unachokifanya na unachokisema. Huwezi. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha ya namna hiyo, yani hutengenezi mazingira kwamba wewe ni mtu wa kila mtu, unamfurahisha kila mtu, wewe ni sahihi kwa kila mtu. Hakikisha kwa gharama yoyote huna uadui na mtu. Usimchukie mtu. Nimekwambia cha kwanza, wewe haupo kwa ajili ya kila mtu, lakini hakikisha hauna uadui na mtu. Usitengeneze uadui na mtu. Angalia aina ya marafiki, aina ya rafiki umtakaye, hapo lazima uwe makini naye sana. Kiswahili kingine ningesema wako aina ya marafiki ambao unapaswa kuwa nao makini kuliko maelezo. Sasa hawa utawajua kwa kule tayari kuwa nao kwenye huo ushirika wa mtu kama rafiki yako, kwenye hayo mahusiano ya mtu kuwa na rafiki yake. Anasema epuka sana aina ya marafiki wa aina hii. Moja, epuka kuwa na rafiki ambaye ni aina ya dikteta, anayetaka ufanye anachotaka, sio mnachokubaliana. Huyo ni aina ya rafiki anaitwa dikteta. Anakwambia twende Kariakoo, hahitaji kuuliza. Twende kutembea Bahari Beach, hahitaji kuuliza. Yaani anachokisema yeye ni ndio. Sasa huyo ni rafiki, sio, huyo ni rafiki ambaye sio salama na sio sahihi kwako.
Na kwa wale ambao wanajua huyu ni rafiki ambaye inawezekana kuna jicho la matarajio ya kuwa mwenzi, huyu ni hatari. Rafiki dikteta atakusumbua. Dikteta ni yule anayeamua cha kwake. Dikteta ndo anayeanzisha ajenda, anataka yeye ndo aimalize, alafu wewe uitekeleze hata kabla hujahoji chochote. Dikteta yeye hahitaji wewe ushiriki kwenye chochote. Yeye anataka utimize kila anachokiamua yeye. Yeye ndiyo mwamuzi wa mwisho, yeye ndiyo msemaji wa mwisho, yeye ndiyo mwamuzi, ndo kila kitu. Unapotaka kuchuja, kuprune aina ya marafiki, angalia aina hii rafiki. Mko kwenye mahusiano, yeye ndo anayekuamulia uko wapi, njoo nyumbani, uko wapi, leo tunaenda mahali fulani, uko wapi. Yani yeye ndio anayekuelekeza kila kitu. Mko shuleni, mko chuoni, yeye ndo anayetaka kukupangia na ratiba, msome nini ambacho wewe umepanga, anataka kivuruge ili mradi cha kwako tu. Huyo ni aina ya rafiki dikteta, kaa naye mbali. Sio lazima umchukie. Kukaa naye mbali maana yake jifunze kuwa wewe, fika mahali mnaweza mkasalimiana, kila mtu aendelee na mambo yake. Aina ya pili ya rafiki ambayo unapaswa kuwa naye makini ni rafiki yes man. Naambiaga mara nyingi vijana kwenye mahusiano, ukiwa na aina ya rafiki ambaye mnaelekea kwenye mahusiano, yes man, huyu ni rafiki mbaya. Yaani ya kila kitu ni ndio. Amekukuta unasoma, ambia twende tuondoke, twende kuzunguka mjini, ambia ndio. Unaambia unajua leo nataka tule ubwabwa, ndio. Unajua leo tunataka kwenda Kariakoo, ndio. Yaani hahoji, haleti argument, haleti hoja na ajenda. Yeye kila kitu ni ndio. Unaweza ukadhani unaelewa, kumbe unaongoza mtu ambaye haelewi. Atakulemaza uwezo wako wa kutafakari. Utadhani unajua, kumbe bado sana. Kwa hiyo hiki ndicho nilichotamani nikitangulize kwenye ajenda zangu kabla sijakupeleka kwenye mistari ambayo sasa itatusaidia kusogea mahali fulani sasa. Baada ya kukupa hayo mambo ambayo yamebebwa na ajenda yangu ya kuwa makini na aina ya rafiki ama marafiki ambao wanaweza wakawa chanzo cha aina ya tabia ulionayo. Sasa nataka nikupeleke kwenye hii mistari itutengenezee ajenda. Oh, muda wetu umekimbia kuliko maelezo. We muda, mbona hauna huruma na sisi? Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Paulo anaandika kitu kigumu sana kwenye hii kona, na ukielewa huu mstari utakusaidia kujazilizia vile tulivyotoka navyo kule mwanzo. Biblia inasema hivi: msidanganyike, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Umesikia hiyo habari? Narudia tena. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Sijui kama unaona hiyo picha iliyoko kwenye hiyo kona, kwamba kuna vitu viwili, kuna kudanganyika, lakini pia kuna tabia njema, uharibifu wa tabia. Kwa hiyo nilikwambia kule mwanzoni kwamba kuna watu ambao maisha wanayoishi, tabia walizonazo ni matokeo ya aina ya marafiki walionao. Ni matokeo ya aina ya marafiki walionao. Sasa hapa Paulo anatukumbusha ya kwamba msidanganyike. Kwa nini mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema? Kwa mtu mwingine ambaye inawezekana ana aina fulani ya tabia, matokeo yake ni kwa sababu kuna aina ya marafiki alionao. Kuna kitu nitaka nikuonyeshe kwenye hii tafsiri ya neno, tuone kama ana kitu cha ziada. Tafsiri ya neno, kuna kitu ambacho mara nyingi huwa anakwaga na vitu vya ziada kwenye ajenda anazozungumza tunapoenda kuhitimisha. Natafuta Wakorinto wa kwanza. Okay. Yeye anasema msidanganyike, ushirika na watu wabaya. Unaona hiyo sentence? Ushirika na watu wabaya huharibu tabia njema. Sasa kule amesema msidanganyike maana tabia, anasema msidanganyike maana tabia njema huharibiwa. Anasema msidanganyike kwa maana maneno mabaya huharibu tabia njema. Hapa kwenye tafsiri ya neno anasema msidanganyike kwa maana ushirika na watu wabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kadri unavyokuwa karibu, unavyoshirikiana na watu walio na tabia mbaya, uwe na uhakika utanyonya kile walicho nacho, saa zingine iwe kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo anasema mazungumzo mabaya toka kwa marafiki wabaya, marafiki wasiofaa, marafiki wabovu, marafiki wasiokuwa na staha, ama maneno na mazungumzo yao mabaya hayakuachi salama, yana tabia ya kuvuruga mfumo wa tabia yako iliyo njema.
Kwa kuna watu ambao toka walipotoka nyumbani wameenda shuleni wakiwa na tabia njema, lakini walipokutana na aina mbaya na stori mbaya za shule wamebadilika, na stori mbaya za vyuo wamebadilika. Walienda watu tofauti, wamerudi nyumbani watu tofauti. Walienda ni watu wema, wamerudi nyumbani ni watu wabaya. Walienda wakiwa ni watu walio na adili, wamerudi wamekuwa ni watu wasiokuwa na adili. Walienda wakiwa na staha, wamerudi watu wasiokuwa na staha. Kwa nini? Aina ya marafiki waliojiambatanisha nao. Na ndio maana nimerudia kwenye hii tafsiri ya neno, anasema msidanganyike, ushirika, mahusiano, ukaribu na watu wabaya haujawahi kumwacha mtu salama. Na ndio maana swali langu lile nitaendelea kukuuliza mara kwa mara, una aina gani ya marafiki wanaokuzunguka? Una aina gani ya marafiki unaoshirikiana nao? Una aina gani ya marafiki ambao ndio mnakaa vikao na kujadili na kufanya maamuzi ya mambo kadha wa kadha? Kuna watu mmekuwa na misimamo, mna viburi, mna tabia zisizofaa za kutokusikia ushauri. Nini? Aina ya marafiki ulio nao. Wamekujenga ujasiri usiokuwa na maana, wamekujenga vitu vibaya ambavyo hukuwa navyo mwanzoni. Automatically umebadilika, umekuwa ni mtu mwingine. Miongoni mwa mambo yanayoweza kukusaidia kwenye maisha yako, si tu ya kiimani na ya kawaida, ni kuwa na aina sahihi ya marafiki. Ni kuwa na aina sahihi ya marafiki. Kama mimi ningekuwa wewe leo, ningepata muda wa kukaa, ningeorodhesha aina ya marafiki nilionao, tena kwa majina. Halafu ningeanza kujiuliza, hivi huyu anafaa ama hafai? Amekuwa msaada ama mzigo? Amekuwa mshauri mwema ama mshauri mbaya? Hivi tukikaa huwa tunajadili vitu gani? Ukiona ni mtu ambaye kila mkikaa mnawasema watu, mnawapaka watu matope, amekuwa akikupandikishia vitu ambavyo sio sahihi, weka X, tafuta namna sahihi ya kuwa na marafiki sahihi ili kukufanya uwe mwema katika tabia njema. Nitajie aina ya marafiki ulio nao ili nikutajie tabia ulio nayo. Mungu akubariki sana. Tunatamani tupate muda wa kutosha kwenye kona ya kupokea mahitaji sasa. Sasa kumbuka, kule mwanzo sikutaja hii namba, inawezekana kuna watu ambao hawana na ndani yao wanasikia msukumo wa kutoa sadaka zao. Namba yetu ya sadaka ni ile ile ambayo tumekuwa tukitumia mara kwa mara, lakini kwa faida ya wageni na wale ambao inawezekana hawakuandika lakini wanahitaji kutuma sadaka zao, namba yetu ni ile ile 0757 220 220, 0757.